Dharura ya mbunge na mwakilishi, ukiacha wale wana nafasi za uwaziri kwa upande wa Tanzania bara ama naibu waziri, wanatakiwa wawepo kwenye wizara. Kama hakuna kikao cha bunge, kama hakuna vikao vya kamati, kama hujatumwa kwenda nje ya nchi, upo jimboni, taarifa zao mwenyekiti tuletee, na huyo itakuwa kwa Chama cha Mapinduzi. Bye bye. Nazungumza hivyo kama katibu mwenezi, ndio msemaji wa chama hichi, na kama watu wanataka kujaribu mara hii wafanye waone, maana uzuri wenyewe hata mwenyekiti wa chama akutita, nasema fundi wa kujenga hoja, si mnanisikia? Huyu tumemuondoa, hana mashirikiano, anaamini pesa zake ndio zinampa uongozi. Na hichi chama akijawa chama cha watu wenye pesa. Chama hichi si chama cha watu matajiri, chama hichi cha kujitoa. Leo tunaitana vikao hapa, nani kalipwa nyinyi hapa? Mmeitishwa mkutano, nani kalipwa? Lakini mapenzi ya chama chenu, uzalendo wa uongozi wa nchi hii, mnakuja leo mtu anaitwa kwa kuwa na pesa, anasema mimi sihudhurii, anasubiri wakati ufika aje na pesa zake. Mara hii kwa kweli itakuwa ngumu kweli, na mimi nasema siku zote itakuwa ngumu kweli kweli. Wasali waombe nitumbuliwe kwenye uenezi, lakini mimi nikiwa kwenye uenezi, rekodi zako tunazo, vikao vyako unaitwa kwa barua vipo, na mwenyekiti mkiwaita hao viongozi wapelekeni barua na kala muweke, tutaulizia kwa viongozi wao tarehe hii na tarehe hii, mbunge huyu mwakilishi huyu alikuwa na kazi gani ya bunge, ya baraza. Hakuna, tunaweka record, maana tuna attach kupeleka juu. Na simple tu, kama una shughuli sitoa taarifa kwa mwenyekiti wako wa wilaya ama mwenyekiti wako wa jimbo. Mimi siku mbili tatu hizi wiki hii na safari ya Dubai kidogo, basi inasomeka. Lakini unajiondokea tu dharau, na sisi hatukubali wana CCM kudharauliwa. Na mimi nasema siku zote, nyinyi wakubwa kuliko mtu yoyote. CCM kubwa kuliko mtu yoyote. Hakuna mtu mkubwa kuliko CCM. CCM ndio yenye serikali yake hii. Nyinyi ndio mnakwenda kwa wananchi kuomba kura, kweli si kweli? Tunakwenda kwa wananchi, tunasimama kwenye viriri, tunapata kura, tunamwambia bwana Mheshimiwa Dr. Hussein tumeshinda, Mheshimiwa Dr. Samia tumeshinda, serikali hii tafuta wasaidizi wakusaidie ili kutekeleza matakwa ya wananchi wetu. Kweli si kweli? Leo vipi nyinyi mdharaulike? Maana huyo mbunge na mwakilishi au waziri kama hajapitia kwenu, hivi nyinyi mkimnyoosha kwenye kura za maoni, akaja kamati za siasa za wilaya wakamnyoosha, wakaja mkoa akamaliza, tukaja taifa, haya huo waziri anaupatia wapi? Waheshimiwa mabalozi, tuache kujidharaulisha. Viongozi tumekuwa tunajidharaulisha sana, na ndio maana wanatudharau. Tumekuwa omba omba sana, ndio maana watu wanadharau. Mimi mbona kwangu ofisi kuu hawaji? Mimi mtu akija ofisi kuu anakuja kwa heshima zake bwana. Kuna mmoja kule anajua, tuliwaita mawaziri kuja kuleta utekelezaji wa ilani. Kuna mmoja akawa yani maneno mengi yani kwa kweli ile kuomba radhi, akaenda kwa Dimwa akaeka kwa bosi wangu Dimwa kaeka kufuli, anaambia mfuate mwenezi bwana, ndo anasimamia anafuki vikao hivyo bwana. Kwa kweli alipata ngumu, sasa hivi kanyooka vizuri, sitaki kumtaja tu. Hata simuite anakuja kusalimia tu pale. Mwenezi mmoja kusalimia. Lazima tujenge imara hichi chama. Lazima tujenge heshima. CCM oye! Jengine tulizungumza uchaguzi wa dola, lakini uchaguzi wa chama pia tushamaliza jamani, kweli si kweli? Mwenyekiti wetu wa mkoa ndio huyu Talibu, mwenyekiti wetu wa wilaya ndio huyu Hamidi. Kwa Kweli si kweli? Inawezekana wewe hukumtaka huyu, inawezekana wewe hukumtaka huyu, lakini Mungu ndo kishampa. Bado tunanongwa, bado tuna. Kwa nini mwenyekiti Talibu kwa sasa mpaka 2027 Talibu ataendelea kwa mwenyekiti wa mkoa na ndiye atakuwa msimamizi wa siasa zote kwenye mkoa huu, taka usitake.